Yes. Sasa jana mlitoa 1350 na hiyo pesa bado iko pale. Tukuje live saa ngapi? Unaniandikia hapo time yako, unataka tukuje live. Unaandika tu Simeon, we kuja live time kama hii kama hii kama hii, tuchange hiyo pesa ifike 70,000, ifike 30,000, ifike 20,000, ifike 10,000, tumtumie huyo jamaa apate usaidizi. Kama namna gani? Wewe niandikie time yako hapo, nataka tukuje live saa ngapi? Tukamilishe hiyo do. At what time do you want us to come live tukamilishe hiyo do? At what time? Bravo ni mtu ambayo sasa anafaa achungwe kwa sababu ako na nyota. Na nimekaa chini nikajiuliza, kumbe wanga satani anatumia tu watu wazuri ndio wanajaribu kuharibu. You see, devil always use good people. Do you hear me? The devil always use good people. Why do I say this? Ni nani alijua Bravo Mungu ataingia kwa roho yake na ongee kama mtume na peane direction? Who knows? Who knows that? Hadi akasema Dave kuna kiburi. Na Dave naye amezaliwa na kiburi. Sasa hata unajua unatuambia kitu tumejua. Dave naye amezaliwa na kiburi mbaya sana. Na kitu ambayo imenikera, ati hiyo msituni you people might come not alive. Kama mtakuwa careful, mnaweza toka kwa hiyo msituni mkiwa mmoja wenu amefariki. Na hiyo sio ombi letu, kwa sababu mtume pia, mtume Bravo ameshatupea direction, so hatuogopi na tumejua tuko tunaenda, iko hivi na hivi, iko kwa hiyo msituni. So Sina Dave, this year Fred, this is not the right time to deny the Bravo what he need from you guys. You need people to cooperate with him. You need people to give him what he need. You people should give him what he want. Do you hear me, Mr. Sina Dave? Mtume Sina Dave. Bravo. Sasa Bravo ni mtume. Mimi sasa sijui nikuwe Yesu ama na mbona mtume, mbona Bravo mtume amekuwa mtume na hajatolewa dhabihu? Kwani kumeendaje? Mtu kama huyu unaenda kushika tena kweli? Bravo, Fred akikushika mnyorose makofi, viboko. Akikupeleka ndani nyoroza hii viboko. Manake Fred jana alichanganyikiwa. Fred anaangalia Bravo, kwani what's happening? Ni nini inaendelea? Kuna nini inaendelea? Fred amebaki akijiangalia tu hivi, hajui ni kitu gani inaendelea. Jana nilicheka yangu yote by the way. I really laughed yesterday. Hadi mtume ikaingia ndani ya Bravo, bas Bravo okay. Wale walikuwa na hofu ya kwamba Bravo bado hajabadilika. Now I know you people mko sure 100% that Bravo has totally changed na he can do the work of God. He's changed. Bravo has changed by the way. Bravo, huyu ni ofisa ama ni nani huyu sasa? Ni police officer. Anipigia simu saa hii. Sitaki kushika hiyo simu zake. Hiyo simu siwezi shika saa hii. Bravo amebadilika ndugu zanguni. Bravo has changed, totally changed. He has changed. Wale walikuwa na hofu ya kwamba Bravo hajabadilika, nadhani sasa mko na hakika ya kwamba Bravo has changed. By the way, watu wanachukuliwa polisi, na ukiwa mrefu, ukiwa mfupi, mtaenda nyinyi nyote, na mtu asikudanganye kuna pesa inatolewa huko. There is no money being hungered. There is no money being hungered there. There is no money being hungered. Hungered. Hungered ni kutoa hongo. Hapo unaenda. Ni bahati tu by the way. Kuna wengine ni bahati tu, yani ni bahati tu. Nyinyi zile macounties watu wale wameshachukuliwa.
Nyinyi muende mfanyie serikali kazi vizuri. Kama hujachukuliwa, enda ujaribu siku ingine. Hiyo sio mwisho ya maisha. Usikasirike, ukate tamaa, usema mimi sasa watu wataka kunipea kazi ya polisi. No, yeah, just be patient now you'll get it. But so long as usifike 27 years, hiyo hautaipata. Hautaipata my friend. Ukifika 27 hautaipata. Hautaipata ukifika 27 and 28 hautaipata. Umesikia? You will not get it ukifika 27 years. Hapo sasa usiseme ati Kenya is corrupt. There are so many qualifications we check. There's so many qualifications. First certificate ya form 4. D plus kuendelea. D plus, ukipata D plus kuendelea unapata kazi nzuri sana. ID, you must be a Kenyan by birth. Okay, let's proceed. Bravo Mutuma, bravo Mtume. Now, I want to see how this mission ended. Because there we only have Fred ndio ako na gun. Bravo ni Mtume, Senior Dave ni Mtume. We are in a good direction. Kama jambo mbaya inatokea, Mtume anatuambia. Alafu DCI Fred ana shoot. That's a good move. But Senior Dave, I don't like the dressing code. I don't like your dressing code. Manake sahi mbio ikitoka hapo unakimbia hadi nguo ibaki huko, viatu ibaki na trouser ibaki. Places kama hizo kama mnaenda, vaa gumboot na track. Gumboot na track. Fred, places kama hizo hufai kuenda na koti. Najua unavaa koti kwa sababu kuna gun. Unajua ukiona mtu ambaye anavanga koti mara mingi sana, hakuna gun. Na be careful na wale wanavaa koti hata jua ikichoma. Jimchunguze huyo is either DCI ama police officer ama mheshimiwa mwingine. Is either mheshimiwa, pastor, DCI. Ndio maana wanapenda kuvaa koti sana ama nguo ndefu ambayo inafunika hadi katoza kidogo, inafunika kiuno vizuri kabisa. But places kama hizo you need to go with the nguo ambavyo hata mkitoka mbio huwezi baki uchi. Maana yake they almost remaining naked. So my good fans, tumeshukuru sana. Nataka kuandike hapo. Jana tulipata 1350 na mlisema tukontributie Bravo, hiyo pesa ifike. We need nyinyi wenyewe ndio mtaniambia ni time gani ni vizuri kuchangia Bravo tena. We'll pick it from there, write it there, we'll pick it from there, then we proceed from there, okay? I'll soon coming back to Nairobi. Soon coming back to Nairobi. This time I will make sure we meet Bravo. I'll make sure. Yeah.